Maoni ya watu bado amezidi kufunguka vitu mbalimbali hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii taarifa kuwa Rita aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platnumz anaolewa na kijana kutoka South Africa soon. Posa na kila kitu, mahari imeshatolewa, mambo ya blanketi na nini, kila kitu, sijui blanketi, sijui mara mashuka, mara sijui mkoti wa babu, vyote vimeshatolewa, bado tu anangoja ndoa.
Halo?
Hongera Rita. Halo Rita.
Nani?
Rita hongera, nasikia umechumbiwa mwezi wa tatu. He Rita, kwa hiyo Diamond Platnumz ndio basi tena. Rita, halo, halo. Jamani, mna habari? Rita ameshachumbiwa huko. Rita wa Diamond Platnumz, si mnamkumbuka? Jamani, Rita amepata mchumba kijana wa South Africa. Inasemekana Rita ametolewa mahari toka mwezi wa tatu huko kijijini kwao Moshi. Ehe, unaambiwa watu walialikwa kwenda kula mbuzi hiyo siku ya mahari. Ehe, inasemekana hata yeye mwenyewe ameshawahi kuposti mambo ya vikao vinavyoendelea, na inasemekana mwanamme ambaye amemposa ni mwanamme ambaye anaishi Afrika ya Kusini. Wewe unaambiwa Rita alikuwa na bahati ya kutaka kuolewa, acha tu. Walijitokeza zaidi ya vijana watatu, wote walikuwa na lengo la kumuoa, lakini yeye sasa ndo akawapelekea wazazi wake, akawaambia, jamani, wazazi wangu, mimi huyu ndo ambaye namuona ananifaa. Alelelele, jamani, Rita anaolewa, Rita wa Diamond anaolewa. Na unaambiwa na huyu aliyesimama naye hapo ndio baba yake mzazi, mzee Nobert. Baba shikamoo, baba shikamoo, mzee Nobert. Mmeweza jamani, mtoto anachukuliwa. Wao, hongera Rita jamani, umetutunzia heshima. Haya ni mambo kwa ushahidi.
Na Maimartha baada ya kuwa amezungumza hivyo, huyu anasema hiyo ndoa kama ya Poshi itakuwa kama ya Poshi tu, haitadumu. Huyu anasema kwamba yani una namba za watu wote, kwa sababu kwamba sio mwezi wa tatu, ni wanamwaka sasa. Martha, punguza uongo kwenye umbea. Damai, ukipigwa vizuri utasema namba za watu unatoaga wapi? Kwa sababu kwamba huyo mama bwana pepo yake ni ngumu sana. Huko Afrika Kusini asiende, kuna vipigo kwa wahamiaji. Huko Afrika Kusini asiende, kuna vipigo kwa wahamiaji. Huyu anasema wakaishi South Africa sasa, huku tumejaa. Huyu akaja akasema wakampige huko akome. Sasa kwambia Maimartha haunaga mapumziko. Huyu anasema kwamba wakambutue huko mpaka akili mkee sawa. Huyu anasema nimewahi sana leo, kwa sababu kwamba hadi namba ya mzee Nobert uko nayo, du, we mama ni kiboko. Anasema kwamba du, kwamba Mai eti tumpashe. Huyu akasema pia kwamba mbona hiyo habari umechelewa kuijua Damai? Hiyo habari mbona umechelewa kuijua Damai? Huyu akaja akasema ehe, mjumbe hauawi. Huyu akaja akasema kuna tuzo ya wambea Maimartha, kwa sababu kwamba hata kama ni pesa kwa wiki moja kulia, ila Maimartha kwa sababu kwamba anaenda South Africa, si ndo tunafukuzwa huko akina sisi. Huyu akaja akasema Damai una ushahidi wa girlfriend. Huyu akaja akasema kwamba una habari. Huyu akaja akasema ila Maimartha huyu anasema kwamba do, ila huyu mama. Huyu akasema pia kwamba ana stori za watu ambazo hata wenyewe hawana. Huyu anasema kwamba eti rafiki yenu Diamond. Kwa sababu kwamba du, ila we mama ni kiboko. Kwa sababu kwamba saa itakuwaje Damai? Huko South Africa ni hii harusi tarajiwa, kwamba huko South Africa ni hii harusi tarajiwa jamani. Huyu akaja akasema huyo shemeji hapana, kwao wanyanyasaji sana aise, tutashindwa kwenda hata kusalimia. Huyo shemeji hapana, kwao wanyanyasaji sana aise, tutashindwa hata kwenda kusalimia. Kuolewa ni jambo zuri. Je, unaolewa na mtu gani? Hatutaki baadaye usumbufu. Huyu akaja akasema huyu kwamba hajui kama kuna Afrika, kwamba hajui kama huko Afrika Kusini hawataki wageni. Huyu anasema kwamba amekutunzia heshima ipi Mai? Huyu akaja akasema wewe ulikuwepo, ila Maimartha bwana unayazua. Zai jamani, we bibi una moto wako. Huyu anasema kwamba wewe utakufa vibaya Maimartha, kwa sababu kwamba tumpashe yanayoendelea au hataki.
Tumpashe yanayoendelea au hataki? Ila Maimartha aisee, kweli sura sio roho. Yakasema kwamba siku Mai atawapigia na wahudumu kwamba atawapigia na huduma kwa wateja waulize kama hawa watu wanawasiliana. Kwamba siku Mai atawapigia na wahuduma kwa wateja awaulize kama hawa watu wanawasiliana. Akacheka. Akasema kwamba ila Maimartha, akasema kwamba Mai wewe kweli ni kiboko. Mai kweli wewe ni kiboko. Watu wanasema bwana Maimartha hapa apewe tuzo ya umbea. Apewe tuzo ya umbea. Maimartha bwana ni hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba siku Mai utapigwa mpaka ukimbie. Huyu akasema kwamba ila Maimartha akacheka. Mai akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Eti Mai. Haya. Huyu akaja akasema kumekucha, Rita Norbert, girlfriend wa Diamond, anaolewa na mwanaume kutoka South Africa. Huyu amechukua kile ambacho Maimartha amekizungumza kwamba Rita Norbert anaolewa na mwanaume kutoka Afrika Kusini. Afrika Kusini anaolewa huko. So yeah, niambia hapo kwenye comment section wasemaje kuhusiana na hii habari ambayo Maimartha amekuja nao, lakini si ngeni kwako kwa sababu tayari hizi habari uko nazo na unazijua kwa kina kwamba bwana huyu mtu alishawahi kudai kuzungumza, ilikuwa ni tarehe 27 siku ya juzi kwamba bwana yeye tayari kashatolewa posa.
Hongera Rita. Halo Rita.
Nani?
Rita hongera, nasikia umechumbiwa mwezi wa 3. He Rita, kwa hiyo Diamond Platnumz ndio basi tena. Rita. Halo. Halo. Jamani, mna habari? Rita ameshachumbiwa huko. Rita wa Diamond Platnumz, si mnamkumbuka? Jamani, Rita amepata mchumba kijana wa South Africa. Inasemekana Rita ametolewa mahari toka mwezi wa 3 huko kijijini kwao Moshi. Ehe, unaambiwa watu walialikwa kwenda kula mbuzi hiyo siku ya mahari. Ehe, inasemekana hata yeye mwenyewe ameshawahi kuposti mambo ya vikao vinavyoendelea, na inasemekana mwanamume ambaye amemposa ni mwanamume ambaye anaishi Afrika ya Kusini. Wewe unaambiwa Rita alikuwa na bahati ya kutaka kuolewa, acha tu. Walijitokeza zaidi ya vijana watatu, wote walikuwa na lengo la kumuoa, lakini yeye sasa ndo akawapelekea wazazi wake, akawaambia, jamani, wazazi wangu, mimi huyu ndo ambaye namuona ananifaa. Alelelele, jamani, Rita anaolewa, Rita wa Diamond anaolewa. Na unaambiwa na huyu aliyesimama naye hapo ndio baba yake mzazi, mzee Nobert. Baba shikamoo, baba shikamoo, mzee Nobert. Mmeweza jamani, mtoto anachukuliwa. Wao, hongera Rita jamani, umetutunzia heshima. Haya ni mambo kwa ushahidi.